Jumla ya waangalizi 140 kutoka Umoja wa Ulaya EU wanatarajiwa kushiriki uchaguzi mkuu wa mwaka huu kuanzia mchakato wa kampeni hadi siku ya uchaguzi Oktoba 25. Taarifa ifuatayo inaarifu zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mwangalizi mkuu wa EU ambaye pia ni mbunge wa bunge la Ulaya kutoka nchini Uholanzi, Judith Sargentini, amesema waangalizi hao watatathmini kwa kiasi gani uchaguzi huo unazingatia misimamo ya kimataifa na ya kikanda. Kwa mujibu wa Sargentini, ujumbe wa waangalizi wa uchaguzi wa Umoja wa Ulaya utachapisha tamko la awali muda mfupi baada ya siku ya uchaguzi na ripoti kamili pamoja na mapendekezo takribani miezi miwili baadaye.
The election observation is a very important part of our policy to promote human rights and democratization throughout the world.
Kaimu mkurugenzi Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC Emmanuel Kawishe amebainisha namna ambavyo waangalizi hao wanavyotakiwa kufanya kazi kipindi chote watakapokuwepo hapa nchini.
Ninaomba niweke vizuri tu kwamba wale watazamaji kazi yao ni kutazama uchaguzi na wala sio kumonitor. Wakiona jambo ambalo haliko sawa, wanaruhusiwa kupiga simu kusema tumeenda kwenye kituo hiki hawajafungua kwa wakati, tumeenda kwenye kituo hiki kuna foleni kubwa sana.
Kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwaipiana, Channel 10.